Sasa sana nilikuwa napenda kwenda kwa mtoni penye watu wanaogea, then nasimama tu kuangalia uchi wakiwa uchi na nafurahia.
Mimi role yangu na play kama mwanamke.
I'm a queer women. Na interact both na wanaume na wanawake.
The LGBTQI plus community is a fast-growing movement. It was first believed to be the culture from Western countries, but today the community is all over, scattered to every corner, attracting both young and the old. Those involving themselves in the relationship between a man to man, woman to woman, are now close to us, some being our relatives. I wanted to find out more about these people, and my journey took me to Mumias town within Kakamega County. John Joseph, not his real name, is a member of this community, and he has been sleeping with other men since he was 16 years, a habit that he says it has never changed.
Mimi kibinafsi mimi ni Mkristo, na kando na kuwa mimi ni Mkristo, mimi ni mhudumu. Niko na vyeo kadhaa tofauti katika kanisa, na swala la usenge ama ubasha katika kanisa halikubaliki kulingana na vitabu takatifu. Kwa hivyo ni swala ambalo halikubaliki kanisani. Kwa hivyo hata nikiwa huko kanisani siwezi nikajieleza kwamba mimi ni
Okay, shule wajua tulikuwa ni boys school, na ikifika maybe time ya preps jioni, labda stima akapotea hivyo hivyo, ndo nikajikuta twatongozana, yani mtu unashikwa shikwa na vijana wenzako hivyo, inafikia wakati mpaka mnafanya hilo tendo. Ndo hivyo nilianzia hapo nikazoea mpaka saa hizi. Sikuiripoti, maanake niliona ni kama aibu kweli, hata sio jambo la kusema mbele ya watu.
Gilbert Osiro, not his real name, is a bisexual member. He says he is attracted to both men and women and has been this way for the last 20 years.
I felt the interest that was 20 years back. That is when I had the feelings. Na from there, nili feel like I'm okay when I meet fellow men, I have sex with them. Yeah.
His urge to salivate for other men began when he was still young and could not feel the urge of seducing a girl, adding that his community viewed him as being a different person.
I came to be a bisexual. It was that I identified myself generally as gay because I had no interest in women. And thereafter now, the community saw me in a different perspective because sikuwahi tongoza mwanamke, hakuna girlfriend mwenye nilileta kwa boma.
Their hardest battle has been the African culture, where marriage of the same sex is an abomination, even as they fight to be recognized and allowed to embrace same-sex marriage by the Kenya's law.
We've had stigma from the health, that's the healthcare providers. Also from the community, it hasn't been easy for them to understand my sexual orientation. It has been a challenge because they see me as just a normal man who should have women. But myself now, because I like fellow men, it has been a challenge to come out that clearly.
Kwa hivyo kumekuwa na kutengwa kwingi sana, na ni dhulma ya Kikristo, dhulma ya kidini ambayo hasa sana watu kama sisi tunapitia katika kanisa kwa sababu hatukubaliki. Kwa hivyo inasababisha watu wanatoka kanisa moja na kwenda kanisa lingine mara nyingi.
Even as the community keeps on growing each and every day, they face gender-based violence, safe houses being their only hope whenever such cases arise.
Wengi wameshikwa wakapelekwa police station, hakuna safe house huko, manake unawekwa kwa wahalifu wengine wowote, na ambapo hata jinsi ya kujiexpress inakuwa ni shida. Kupitia kwa sisi wanaume ambao tunashiriki ngono na wanaume wenzetu, kuna watu ambao wamejitokeza wanaitwa blackmailers. Hao ni watu ambao wanataka kuharibu uhusiano ambao wanakuja wanaweza kutongoza kama ni mwanaume, alafu wakati unaenda labda anaamua kukuharibia jina, kusema labda umemnajizi, vitu kama hizo.
So how well can we ensure it's LBQ is something that they are born with? Huh? They can't change, we can't change the perspective of them being who they are. So we just need to ensure that how well can they be protected?
For them having to be in that cluster of society, they are protected. And By virtue of that, what kind of gender they belong to, they also give the same protection we offer to any other person in the society. So they have to enjoy that. What happens when they come on the wrong arm of the law is that here we have a police station called Kasagam, then we also ask Manyamasaria. Is in that instance, if you have to lock them in, we have to transfer them to some special safe house.
Both the church and mosque have not spared them either. Father Martin Chibole of Hambale Catholic Church in Vihiga County says, as long as they are human, the church should not rebuke them and a proper solution should be used to bring them back to the church teachings.
A woman. Lakini mambo yamekuja na sasa men are attracted to men, women are attracted to women, some are attracted to both genders. This is a reality we cannot run away from. We accept them, we help them adjust to the situation, and only then shall we be able to advance. So we ask, and as church, that is what we are doing with them. They are here with us, and we cannot run away from the fact that they are human beings. Condemning them is against the Bible.
Hawa ambao wanafanya mambo haya tuweze kuwapa nasaha, tuweze kuwapa advice ya kwamba waweze kujirekebisha kwa njia ya elimu na kwa njia ya kuwafahamisha kiundani ili waelewe ya kwamba yale ambao wanayafanya si sawa. Kama jamii tuna hali na tuna namna ya kuweza kuwafikia na kuwaelimisha na kuwarekebisha ili wawe watu katika jamii yetu. Tukisema tuwafukuze, basi itakuwa wanakwenda na hizo tabia sehemu zingine, lakini tunajaribu kuirekebisha ile tabia itoke, mtu abaki ni mzuri.
The term love is love has always been used by this community, and they feel it's time the entire community surrounding them accept their behaviors.
Katika community mimi ningeomba tu jamii kubali maumbile na mienendo za binadamu, ili unapobadilisha tabia ya mwenzako ama unapomkubali katika jamii ataishi kama kawaida. Tutapunguza uambukizaji wa magonjwa mbalimbali na vifo ambazo hatungetarajia.
Ni kitu yenye tayari sasa saizi imeingia kwa damu. Maybe I'll be planning to change, but I don't see.